Sheikh Al-Walid Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah alipoulizwa kuhusiana na jambo la maandamano wal mudhaharat, kuwa jambo hili liko sawa, la juzu ama lijuzu, je ni njia ya kukataza maovu? Akasema rahimahullah, wala ara al-mudhaharat an-nisaiyata warijaliyya min al-ilaj, mimi sioni kuwa maandamano baina wake na wanaume kuwa ni katika dawa, ni katika ponyo, na ni katika njia ya kuondosha mema na kuleta, ni katika njia ya kuondosha maovu na kulingania mema. Sema la ara, sioni jambo kama ilikuwa ni jambo la sawa. Walakinaha min asbabi alfitan, lakini maandamano ni katika sababu za fitan, ni katika jambo ambalo kwamba laleta fitna, sio jambo la sawa, ni jambo ambalo kwamba latatiza amani na kuvuruga amani na kuwavuruga watu. Walakinaha min asbabi alfitan wa min asbabi shurur wa min asbabi dhulmi ba'dhi an-nas wa ta'addi ala ba'dhi an-nas bighairi haqqin, ni sababu ya kuleta shari na kuleta majanga juu ya majanga na kuwadhulumu watu na kuwakosea watu adabu pasipo na haki, kama ilivyo katika maandamano. Hakuna maandamano ambayo kwamba yatafanywa yatakuwa na amani ndani yake, yatakuwa na usalama ndani yake, isipokuwa usalama utavurugika zaidi. Kwa hivyo jambo hili ndugu zangu Waislamu ni haram. Maandamano sio njia ya kukemea maovu, maandamano sio njia ya kuleta mema na kuyabadilisha maovu kuwa mema. La ara almuzaharati an-nisaiyata warijaliyata min al-ilaj walakinaha min asbab al-fitan, ni katika sababu za fitna na watu kudhulumika na kuharibu amani na kutatiza amani na kuwatatiza watu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni haram, jambo hili ni munkar. Kadhalika Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah alivyoulizwa kuhusiana na jambo la maandamano akasema rahimahullah, al-mudhaharatu kulluha sharrun sawa'un adhina biha al-hakim au lam ya'dhan, maandamano yote ni shari, ima maandamano yale amehimiza kiongozi, ametoa idhini kiongozi ama hajatoa idhini kiongozi, jambo hili ni shari, wala si katika njia ya kukataza maovu na kuleta mema. La, jambo hili abadan halipo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala.